Kuna video ambayo ina trendi, nadhani uliposti jana kama sio juzi, ukiwa na mzee Abduli ambaye ni baba wa kufikia wa Diamond Platnumz. Nikapitia comment zikawa nyingi sana, watu wakasema unataka kidizani kama unataka kumuumiza Diamond na vitu kama hivyo, na nikaona pia nani yako ambayo uliandika caption ambayo uliandika kuwa mzee anamkubali sana Diamond, akakushauri baadhi ya vitu upunguze nondo na vitu kama hivyo. Ni kitu gani chengine ambacho mlikiongea na nini kilikufanya ukaenda kwa mzee Abdul?
Mimi mbona sioni kama kuna tatizo. Sioni kama kuna tatizo sababu yule ni mzee wetu. Na kingine umesema mzee wake wa kufikia. Mzee wa kufikia ni mzee wako pia. Yaani neno kufikia nyinyi ndio mnalileta. Sasa ni tatizo kubwa. Mimi huwa napenda kutumia kitu kimoja, hekima na busara hujenga mazuri. Hekima na busara hujenga mazuri. Kubomoa ni dakika, kujenga ni kazi sana. Yule ni baba, atabakia kuwa baba. Kwenye maisha baba atabakia kuwa baba. Hata akijikwaa mzazi huwa hakosei. Nazungumza kwa sababu watu wengi wanapenda kushadadia vitu wasivyovijua. Mimi napenda watu wawe mashabiki wa nyimbo za Nasibu, wasiwe mashabiki wa maisha ya Nasibu. Penda mziki wake, maisha yake mwachie mwenyewe. Narudia, usishabikie vitu viwili kwa mtu kwa wakati mmoja, hutaweza. Unataka kushabikia mziki wake na unataka kushabikia maisha yake. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukampenda Hbaba kama yeye, usipende tabia ya Hbaba. Na unaweza kupenda tabia za Hbaba, lakini Hbaba usimkubali. Kuna mtu anapenda ngoma yangu mimi niliyoimba, lakini mimi hanikubali. Aliingia hospitalini na wewe. Ulitoka hospitalini ukakutana naye yeye. Mama alikutambulisha huyu ndio baba yako. Akapambana na wewe. Alichokuwa nacho alikitoa. Umesoma. Kahangaika na wewe. Ndio baba yako. Mengine ni siri ya mama. Sisi hatutaki kujua. Siri ya mama mtoto hataki kujua. Ugomvi wa mama na baba mtoto hataki kujua, haumuhusu. Umenisoma? Mimi unaniona mimi? Hamjui kujua kwa nini naitwa Hbaba. Mimi zao babangu simjui. Shanisoma? Babangu mimi alikuwa na matatizo na mamangu. Kwa mimi nimezaliwa babangu nilikuwa simjui, baadaye nikaonyeshwa babako huyu hapa. Basi nikawa naenda namsalimia narudi. Hakuwahi kunisaidia kitu chochote. Mpaka mimi mwenyewe binafsi nikachukua namba nikanampigia mzee na tatizo sasa hivi nimefaulu shule, sasa hivi naenda form 1 na nimefaulu shule nzuri Pamba Sekondari. Mzee akakausha. Lakini sikuwahi kumchukia. Ni rafiki yangu, ni mzee wangu, ndio baba yangu. Na hakunilea. Mimi nimelelewa na mama, kahangaika mama kama mama. Ndio maana huwa una mimi nakuwa naongea vitu kwa sababu najua maisha ni nini. Sasa mimi nimekuwa na mama ndani ya nyumba. Baba sikuwahi kumuona. Kwa hiyo malezi ndio kupitia kwa mama akikosa, anambia mwanangu, najua unaenda shule lakini ukirudi hela leo siko vizuri. Mimi nimekuwa nilikuwa sijui sukari. Nilikuwa najua chumvi. Kwa mimi nakoroga uji naweka chumvi. Nakunywa. Ndio chakula changu kikubwa. Sukari nilikuwa sijui. Mtu anakuja kukuona juu juu, labda leo anataka kuambia babako mbaya, babako ni nani, wakati unahangaika hayo yote. Babako alikuwepo na ana maisha mazuri, lakini ugomvi wao mimi haunihusu. Mimi kupitia zile shida za kutokula vizuri, kufanya nini, ndio mapito yangu mimi. Mungu ndo kapanga. Kwa sio nije nimhukumu mzee. Mpaka namaliza form 4 najitutumua mwenyewe, nasema ngoja niende kwa mzee nikamsalimie, nimwambie baba, mimi nimekuwa sasa hivi kidogo 1 2 3. Mzee anasema mimi sina mtoto muuni kama wewe. The way alivyoniona tu yeye tu akajua huyu muuni. Kumbe mimi nilikuwa najitafuta kupitia sanaa. Yes, hapo ndo nacheza mpira sana nini. Naenda tu kupata baraka za mzee, lakini mzee kidogo kama akawa hana time na mimi. Kwa hiyo si kwamba nilimchukia. Mpaka nilivyoenda nilikuwa sina nauli.
Lakini nauli nikapewa na mama yake mzazi, akaniita ambaye ni bibi yangu, bana mjukuu wangu njoo, babako unamjua. Akafungua kitenge akanitolea 5,000 akanipa, mbono nauli, shika nauli. Nikarudi. Lakini sijawahi kumchukia, sijawahi kukasirika kuhusu mzazi, wala sijawahi kusema babangu si vile. Nilichokifanya ndio likaja jina linaitwa Hbaba. H Hamisi, baba, baba mimi mwenyewe. Unasoma, ndio maana halisi ya neno Hbaba. Lakini sijamchukia babangu, sijasema sijui nini nini, no. Naishi naye kwa amani, peace, nampigia simu tunaongea, kuna tatizo tunasaidiana, hakuna tatizo lolote. Ushaelewa? Kuna ndugu katikati wenyewe wanaitaga maneno maneno, mimi sina muda kwa sababu mimi ndio ninayejua, lakini siwezi kugombana na babangu. Sababu ndugu ndio wanagombanishaga haya yote, ndugu sio wazazi, ndugu tu ndio kazi yao hiyo, hawanaga lolote. Wakiona mtu ana mafanikio basi wanataka kuja kuchochea chochea vitu. Mimi nishachochewa mengi, lakini kaniambia sikiliza, wakati unapendana baba na mama, mimi sikuwepo. Ugomvi wao mimi haunihusu. Usiniambie habari za baba na mama. Mama anajua siri, baba anajua siri, wache. Kwa hiyo mimi na msimu mdogo wangu Nasibu kwa mzee Abduli, yule ni baba yake. Neno baba, hata kama yeye hakuhusika, kitendo cha yeye kuishi na wewe, kupambana maisha na wewe, kupigania chakula chako, kupigania shule, mpaka unakuja kuwa mwanamuziki, unafanikiwa, ni baraka za mzee na ni baraka za mama. Kwa hiyo umejitambua, umekuwa mkubwa, hata leo ukija kusema bana baba, kumbe sio babangu. Sawa, sio babako, unamsaidia nini? Yali play part kwako, wewe umepray nini? Kwa hiyo usimwache mtu kwenye kuongea tu kwenye vyombo vya habari afu ukampuuza, ni tatizo. Kuna watu wamekuwa baba zao hawajui. Kuna watu wamekuwa hawajui hata mama zao wako wapi. Wewe umebahatika kuwa na baba, awe babako sio babako, ila ni babako. Ifikie hatua tuheshimu wazazi. Kwa kuwa mzee yule alipambana kwenye maisha yote ya kwako wewe, japo kuna matatizo mengine ya ndani ya familia ambayo sisi hatuyajui, au ni binafsi wenyewe mnajua, na wewe haukutakiwa kuyaingilia kwa sababu hao ni binafsi. Heshimu kile alicho play babako, heshimu mapambano ya mzee. Hilo linatosha. Sasa mpaka leo jina unaotumia ni la babako wewe. Sasa una baba yupi? Kama ulikuwa na baba mwingine, kwa nini toka mwanzo wasikwambie babako ni fulani? Na shule kwa nini wasibadilishe jina? Hadi umemaliza darasa la 7 ni mtu mzima, unaenda mpaka form 4 ni mtu mzima. Kwa nini wasikwambie huyu sio babako na ungebadilisha jina? Inaruhusiwa, unaenda mahakamani, unaapa, unabadilisha jina. Mbona hawakufuata hizo taratibu? Kwa hiyo usije kumchukia mzee wa watu kwa sababu ya maneno ya watu. Yule ndio babako. Na mimi cha kumshauri Nasibu, kwa sababu yeye ni muhanga kama mimi. Siongei kwa sababu eti kwamba mimi namuonea au nini. No, mimi mwenyewe ni muhanga. Lakini nataka nimwambie kitu kimoja. Kwa mzee wake kama yule, kwa ushauri, kwa sababu yule ni baba ambaye yeye kakuwa anamuona, mimi babangu nimekuwa haja kunilea. Kikubwa anatakiwa play part kidogo tu ili aishi vizuri na ule mzee. Sawa humtaki, sawa umefanya maamuzi, lakini mimi nakushauri ndio baba yako. Huna baba mwingine, huyo ndio baba yako. Angeamua kukupa sumu zamani, ushakufa. Lakini kaishi na wewe kwenye mazingira hayo, na mama yako kapambana sana na wewe kwenye shida na raha, anajua yeye mwenyewe. Lakini kwa upande wa baba, mama uko naye sawa, kwa upande wa baba usiharibu. Ukitaka kuharibu, fanya vitu vitatu. Cha kwanza, nunulie nyumba, hata iwe ya milioni 30, ya milioni 20, zipo nyumba zinauzwa. Sio ya kwake, mpe ya kwako. Mwambie mzee, nyumba hii hapa. Ukishampa nyumba, kama ataamua kukaa Magomeni pale atakaa, akiamua kupangisha atapangisha, akiamua kuhamia kwenye ile nyumba atahamia. Ni yeye maamuzi yake, ila wewe umempa kiroho safi. Kitu cha pili, nunulie gari. Sababu yule mzee zamani kwenye maisha yake magari yalikuwa anaendesha kama kawaida. Kwa hiyo kama alikuwa anaendesha kama kawaida, kuna watu walikuheshimu sababu baba yako ana gari. Japo umepitia shida, lakini mzee akija na gari tu nyumbani, kuna majirani wenyewe wanaogopa, anakuheshimu. Babako ana gari na unafurahia. Mnunulie gari.
Kuna magari mpaka milioni 3, milioni 4. Si mpaka uende showroom sijui umpe gari ya milioni 10, 30, 40, 50. Ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Kuna machawa unanunulia magari ambayo hata sio ndugu zako wala sio damu yako. Hawakupambana hata nayo kwenye maisha yawe kwenye kukua. Unanunulia magari leo. Angalia sasa Mungu anachokufundisha. Miguu imevimba. Saidie. Mbona unasaidia watu wengine? Ondoa neno basi, sio baba yako, weka pembeni. Msaidie kama watu wengine unavyoweza kuwasaidia. Msaidie. Sherehe. Akiplay part kwenye swala la gari, amefikisha mambo haya mawili. Linabakia jambo hili moja. Mzee kwa sababu anaumwa miguu, akiwa na kigari kitamsaidia kwa sababu hatatembea sana kwa miguu, hatua zake zozote anazotaka kwenda. Cha mwisho anatafuta frame nzuri tu. Frame zipo mpaka za 100,000, za 70,000, za 50,000. Mpe frame mzee, mlipie pale hata mwaka mmoja, hata miezi 6. Mpe mtaji wake, mchukulie barua mwekee, mpe mtaji. Ukimpa mtaji, umempa gari ya kutembelea ya kumsaidia yeye. Ukamkatia na bima ya afya, swala mwisho nilisahau, bima ya afya kwa sababu ya yeye mwenyewe matibabu yake na nini, ni jambo la msingi, vitu vinne. Ukampa na nyumba. Basi mwache mzee ajipambanie. Atakuwa anasema hapa nimekaa nakula matunda ya mwanangu, au hapa nimekaa nakula matunda ya kijana ambaye nilimlea mimi. Vyovyote, lakini mimi nimekaa na mzee Nasibu, anampenda mwanae. Cha kwanza ameniambia, sababu mimi hajaniita Hbaba, ameniita Hamisi. Ndio kitu nilichoshangaa. Kuna crypto post kaniita Hamisi. Mimi nilishangaa sana. Akamwambia Hamisi, mwanangu nampenda sana Nasibu. Hebu naomba kijana wangu Hamisi umpunguzie sindano mwanangu. Sindano maana yake kwamba kuna vitu mimi wanaongea mzee afurahie. Sherehe. Ndio nikampa sababu. Nikamwambia mzee kuna 1 2 3 4 5. Mimi naongea kwa sababu kuna vitu vingine tunataka kusaidia jamii yetu kupitia sanaa, kwa sababu kuna vitu mtu anaweza kaongea ambavyo ni vya kupotosha jamii. Mimi siwezi kukaa kimya. Kwa siongeagi kwa nia mbaya, ndio maana sijawahi kumtukana mwanao. Hakuna sehemu hata wewe mwenyewe kwenye interview zako ushawahi kusikia mimi namtukana Nasibu, sijawahi. Huwa naongea fact, mashabiki zake wao fact kwao ndio wanageuza ndio inakuwa tusi. Lakini mimi siwezi kumtukana Nasibu. Namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana. Ila ukweli utabakia pale pale. Mimi nitaongea ukweli, kama kuna sehemu anajikwaa akifanya kitu kizuri nitaongea ukweli. Sherehe. Kwa hiyo mzee aliniambia tu punguza sindano kwa mwanangu, nampenda mwanangu sana. Kwa hiyo ni mzazi ambaye bado anaumia, bali na yale yote yaliyotokea, lakini baba bado anampenda mwanae. Sasa ndio ujue damu nzito kuliko maji. Kama sio mwanae, ana watoto wengine, angeachana naye. Lakini mzee anaamini kwamba ni mwanangu kwa sababu mimi ndio najua na mama tulikuwa katika hali gani mimi na mzazi mwenzangu. Kwa mtoto hata kama ukizaliwa ukikua, yale mengine hayakuhusu. Tusiingilie ugomvi wa wazazi. Sababu hata yeye leo kama hajajifunza atakuwa kaishajifunza. Angalia sasa hivi yeye leo kwenye familia ambayo kwenye mahusiano yake hayako sawa sehemu nyingi. Kwa anajikuta watoto wako mbali. Ipo siku hili linaomkuta yeye litamkuta yeye pia live, kwa sababu ya watoto ambao amezaa na watu wengine ambao ni tofauti, kwa sababu yuko mbali na watoto wake. Watoto wanaishi kwingine, yeye anaishi sehemu nyingine, na ni watoto wote. Kwa pale ujue kule, kwa sababu yeye ndio yuko na mtoto, unajua anamlisha sumu nini mtoto, unajua anamwambia nini. Mfano mdogo tu, mtu anaweza, baba yako bado tabia zake chafu, ana huyu hivi hivi, unamuona huyu ndio mtu wake, ndio maana sisi ametutelekeza. Mtoto anajenga jirasi. Kwa ajifunze kupitia hiki ambacho kimetokea. Yule ni mzazi wake, atabakia kwa mzazi wake, amsaidie tu. Hakuna mtu wa kumsaidia mzee zaidi yake yeye. Hata kama sio baba yako. Mbona kuna watu sijui wanatoka Kariakoo wanakuja sijui wananunulia magari. Wanafanya nini kwako? Kipindi una struggle wewe kuwa Nasibu, wao walikuwa wapi? Kipindi unataka kubadilisha jina kutoka Nasibu kuja Diamond Platnumz, hao watu walikuwa wapi? Mbona ulikuja kwangu na mimi nika play part yangu kwako? Mbona wao hawakuwepo? Baba Levo alikuwa Kigoma huko.
Issa Azam alikuwa Kariakoo na Alikiba. Mbona hawakuplay part kwako? Kwa hiyo amini kwamba kama wale uliwapenda na ukaamua sawa tunawazadia magari nini sawa, bako sasa play part basi, kama ni mtu wa kawaida umeamua kumsaidia, msaidie. Ni jambo la heri pia. Kwa sababu yule ni mzee wako. Mimi leo nimeenda kuonana naye kwa sababu ni mzee wako. Namheshimu mzee Abduli sababu ni mzee wako. Sababu wewe unaitwa Nasibu Abduli, yule ni mzee Abduli. Haya mengine ni siri ya mama na baba, ugomvi wa mama na baba, usiingilie Nasibu, waache. Matatizo yao kama wewe kijana mwenzangu usiingilie. Mimi mwenyewe hapa nikikwambia kwangu ni mazito kuliko hata ya kwako. Ndio maana tu nikamwambia heri yake yeye amezaliwa Dar es Salaam, amekulia sehemu nzuri. Tandale ni mjini. Mimi Mwanza nimekulia Mabatini, ni kama Tandale tu. Hapa pishani kitu. Jana sisi tunapanda milima kupandisha juu. Lakini babangu hajawahi kupandisha mlima kuja nyumbani. Kwa mimi kulala na njaa kwangu ilikuwa ni kawaida. Kupitisha siku nzima sijala ni jambo la kawaida, na kesho naenda shule. Lakini sasa wewe unabahatika unakula, ukitoka banda la chips liko pale umeonja chips. Siku la chips hakuna. Lakini naona nimezaliwa peke yangu, nitoroke niende wapi? Nitampa shida mama yangu. Kwa hiyo aliyokuwa ananiambia mama yangu na mimi nimekuwa nimeshuhudia. Siwezi nikamchukia baba yangu. Ukiwa mdogo utachukia, ukishakuwa utajionea mwenyewe. Huwezi kuchukia. Sababu na utakuwa kama baba yako. Yaani mfano ni yule yule. Babako aanza kwambia kitu kidogo tu. Mamako alinikoseaga 1 2 3, alipata bwana mwingine akaamua kwenda, basi nikaamua kumwacha aendelee na maisha mengine. Wote mjibu nini? Nikaamua tu niendelee kulea watoto wangu. Ndio maana wewe nilikuwa nakuja na kuona labda nalea nafanya nini na nini. Huwezi jua mzazi naye wa kiume kaa naye ana mambo yake naye pia msingi. Anaweza akakwambia kitu ambacho mwenyewe ukashangaa. Usiangalie upande mmoja. Yes, kwa hiyo mimi nataka amsaidie mzee. Neno mzazi litoke. Kama jinsi wao wanavyoenda naye na mashabiki zake wanavyotaka. Lakini mimi sitaki mashabiki waingilie mambo ya familia. Wapende mziki wa Nasibu, mambo ya familia wamwachie Nasibu mwenyewe. Yule ni mzazi, ni mlezi, ni baba yake. Yes, amsaidie kivyo vyote anavyojua yeye amsaidie. Lakini haya mambo ya Insta, maneno maneno, aachane nayo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.